Karibu sana kwenye exclusive na presenter Ali. Nipo naye Nandy.
Uzuri wako mashallah.
Mambo?
Kwa mambo kabisa.
Uko poa? Umependeza.
Asante.
Nani kakuvisha?
Mwenyewe.
Mwenyewe? Karibu Kenya. Umekuwa Kenya kwa muda sana. Mapokezi imekuwa vipi?
Mapokezi makubwa always nikija huku kunakuwa kuna vitu special. Na nashukuru watu wa Kenya kiujumla kwa support.
Pole.
Support yao unaiona. Yeah.
Yeah. Ni kitu kipi ambacho kimekuvutia sana hapa nchini Kenya?
Support. Watu wa Kenya wako real, wakipenda kitu wamekipenda. Yeah.
Tuzungumzie album ambalo ndo swala kuu ambalo limekuleta hapa. Kwanza kwa nini ukaamua kufanya album? Alafu cha pili, kwa nini ukaamua kuifanyia launch hapa nchini Kenya?
Well, nilianza na nyumbani mwaka jana November, and then kukawa kuna mambo ya tour katikati, so nikaisogeza mbele. Lakini dream yangu kubwa ilikuwa lazima niwafute mashabiki zangu wa huku Kenya, na ndoto imetimia. Kwa nini Kenya? Kwa sababu ni second home na ni kwa sababu na mashabiki wengi sana.
Yeah. Ukiangalia kwamba the East African market ni kama imeungana Kenya, Tanzania alafu Uganda. Pengine utakuwa na mpango wa kwenda Uganda kufanya the same?
Management ndio itakavyoamua, inategemea na wigo na upana unavyozidi kukua wa muziki wangu. So kwa sasa hivi tumefocus na Kenya.
Na Kenya. Right, album yenyewe tukizungumzia iko na ngoma ngapi?
Ngoma 9 mpya, na nyingine kama 4 za ambazo nishawahi kuzitoa. So jumla ni kama 13, 12.
Katika ile album favorite, ngoma yako favorite inakuwa ni gani?
Kongoro.
Kongoro. Imetoka tayari ama ndo itakuwa inatoka kwenye album?
Ndio itakuwa inatoka kwenye album.
Yeah. Wasanii ambao collabs ambazo umefanya pengine kama unaweza ukazigusia kidogo.
Katika album hakuna collab hata moja.
Umefanya ngoma zote peke yako.
Yeah.
Kwa nini wakati mwingi tunaona tu watu wanataka wafanye album na wasanii wengine ndo zikasaidia pia kupush kitu kama hicho. Ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya ngoma zote peke yako?
Kwa ajili nilikuwa nahitaji uaminifu zaidi kwa mashabiki zangu. Ukiangalia kwa mfano kama mimi, ngoma nyingi nashirikishwa, lakini mimi sijai serious nikishirikisha mtu NANDY featuring someone.
Yeah.
Lakini nilikuwa nahitaji kuonyesha watu na uwezo kiasi gani wa kusimama. And yeah, naamini huko mbeleni maybe kutakuwa kuna album 2, then itakuwa ina collaboration.
Soko la Afrika Mashariki bado halijafika kiwango ambacho msanii anaweza kafanya album. Ukimsikia mtu ambaye anasema maneno kama hayo, utamwambia nini?
Kwanza aelewe album ni heshima. Licha ya kufikiria kibiashara, lakini inakukuza na inakuweka utofauti na watu wengine. Ukishafanya album tayari wewe ni msanii ambaye ni mkubwa na ni msanii ambaye umesha kuwa nguli kwenye game.
Yeah.
Kibiashara ni vile wewe na management yako mtakavyoamua kuuza. Na album inahitaji uvumilivu kwa sababu ni kitu ambacho kiko maisha yako yote. Sio kama umetoa nyimbo italia leo kesho kutwa itapita.
Yeah.
Album itakuwa pale. Wajukuu na vitukuu watakuja watasikia. Maybe umeshakuwa uko out of game, and then kuna mashabiki ambao walikuwa ni watoto wamekuwa wanaambia watoto zao kama kulikuwa kuna mwanamuziki mzuri anaitwa hivi.
Yeah.
So wataingia kuangalia album na muziki yako.
Yeah.
Hiyo ndio heshima ambayo itakupa baadaye.
Tukizungumzia wasanii ambao ushawahi kufanya kazi nao ama pengine wasanii ambao unapenda kufanya kazi nao, kuna mmoja pengine aliweza kukuapproach akakwambia pengine nataka kuwa kwenye album ama mchongo ukawaje?
Yeah, wapo. Lakini kwa sababu tumefocus album hii iko NANDY kama NANDY, next tutafanya.
Na kwa hivyo utakuwa unaachia album nyingine baada ya hii.
Mungu akipenda very soon, yeah.
Mungu akipenda. Alright, ukiangalia sana mauzo mengi huwa yapo digital. Yako inakuwa ni digital ama pia inakuwa na hard cover?
Vyote tutafanya.
Zinapatikana wapi pengine?
Siku ya Jumapili watu watakapokuja, nitatangaza baada ya kulaunch itakuwa zinapatikana wapi na wapi kwa hapa Kenya, na digital pia itakuwa inapatikana wapi na wapi.
Yeah. Hapa nchini Kenya ni imani kwamba umewaona ama umewasikia wasanii wengi wa kike ambao pengine wanafanya vizuri ama wanajaribu tu. Ni msanii yupi pengine ambao unaweza kusema kwamba umemkubali hapa nchini Kenya wa kike?
Well, Nadia anafanya vizuri, yeah.
Ushai kusikia kwamba watu wanasema kwamba Nadia anajaribu sana kumkopi NANDY?
No, sijai kusikia. Na sio vibaya kukopi kitu kizuri.
Umejitokeza kama msanii ambaye nyimbo zake wakati mwingi tumepata kwamba msanii kama Jay Melody amekuandikia, right? Katika album umeandika zote wewe ama umeandikiwa?
Wameandika watu tofauti tofauti.
Unaweza ukawataja pengine?
Yeah, J Melody, Mario, Benson, kuna Adam Apple, yeah. Kuna kina Logic. I mean, hao wengi nawataja ni wako THT, so ni wasanii wa THT.
Unahisi kwamba umuhimu wa kuandikiwa ngoma unakuwa ni upi?
Umuhimu wa kuandika ngoma unatofautisha ladha. Unapokuwa unaandika ngoma mwenyewe itafikia hatua utakuwa na sound the same. So mimi kama mimi najaribu kutoa nafasi kwa watu kuandika ngoma ili nipate vitu vipya tofauti tofauti.
Yeah. Wakati ambapo wanaandika zile ngoma haiwi free ama haiwi ni kazi.
Inakuwa ni kazi.
Yeah.
Umeninogesha na mapenzi matamu, umeninogesha baby I don't lie.
Msanii ambaye umefanya ngoma naye hapa nchini Kenya na kuwa ni Willy Paul, umefanya collabos mbili zimefanya vizuri sana. Kama unaweza ukaweka wazi uhusiano wako na Willy Paul upo vipi?
Well, we are just friend. Na ni marafiki wa kazi sana.
Hapa nchini Kenya kuna wasanii wengi wa kiume wanafanya vizuri, ukaamua kwamba nitakuwa nafanya collab ya kwanza ukafanya na Willy Paul, ya pili ukafanya bado na Willy. Haukuhisi kwamba kuna wasanii tu wengi hapa nchini Kenya ambao unaweza ukafanya nao?
Wapo ambao nimeshafanya nao, lakini tu ni vile time haijafika kutoa hiyo nyimbo.
Yeah. Chochote pengine ambacho ungependa kushare na mashabiki wa kwako?
Well, niwaambie mashabiki zangu Jumapili tuna launch album. Waalikwa wote walioalikwa, na hata wewe unaoniangalia sasa hivi nakualika kama utaweza kuja Golden Ice Bistro. Unakaribishwa kuja kushuhudia performance ya Nandy. I think it's the first time perform Nairobi. So come and enjoy. Just free, njoo enjoy.
Yeah. Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante.